And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Show your love for my man all the way from Arusha, Decomic! That's it. Let's go.
Haleluya. Niendelee ama nisiendelee? Eh? Ah, nianze. Sawa sawa, nitaanza lakini lazima kwanza niwaangalie maana nadaiwa nisije nikakuta kuna mtu anakudai. Ukiacha muungano, kitu pekee ambacho kinawaunganisha Watanzania ni cheka tu. Ni kweli? Au sio? Dada, mbona huzeeki kabisa? Maana kwenye ile picha ya muungano kuna mtu ameshika kile chungu hivi, sio wewe? Ha! Hongera bana. Say, miaka 55 bado unaonekana kijana kabisa. Unajua kwenye ule mchanga wa muungano waliuchukua wakapeleka sehemu, wakauchimbia mahali, wakapanda mti wa mwembe. Tatizo sio kula ule mti. Tatizo ukichuma fimbo kwenye mti wa mwembe. Sababu ule mchanga umechanganywa, ni muungano. Tanganyika na Zanzibar. Unajua ukichukua ile fimbo ukimchapa mtoto, anaweza kukuchanganya wakati analia. Anaweza kawa analia tu kawaida, ikifika mwishoni mtoto anabadilisha sauti. Ah bana, wantia bakora, mimi nimechoka. Kumbe ni muungano. Ha! Maisha yanachanganya sana. Hivi utafanyaje ukigundua mchungaji wako ana beti? Umekana anaongea, nisikilize, nisikilize. Mimi ni baba wako wa kiroho. Nakwambia haya mambo ya mkeka mkeka achana nayo. Hebu ngoja simu inaita. Halo. Ndio, ni mchungaji Festo hapa. Nimekuwa nikicheza mara nyingi sana. Nitazipataje hizo hela? Unashindwa kuelewa, usicheze mkeka, ucheze anaocheza yeye. Leo tuko katika Relationship Edition, lakini mimi napenda nitumie Kiswahili. Tuko kwenye mahusiano edition. Ndio? Au nimekosea? Edition ni nini? Wakati wenzio wanasoma Kiingereza ulikuwa unakula ngubiti. Hapa unanisumbua, edition ni nini? Kaa kwa kutulia. Mahusiano yangu na mama yangu yalianza kuyumba nikiwa mdogo. Wote tunafahamu mtoto anapokuwa mdogo akijikwaa au akipigwa na dada yake au ndugu yake, mama anamwambia nani kakupiga, tema tumchape, si ndio? A certain day nilikuwa naumwa mafua, nikajikwaa, nikaanza kulia. Akaniambia Decomic, una nini huko ndani? Nimejikwaa. Hebu njoo nioneshe, nioneshe. Nikaenda. Wapi? Hapa. Wakati huo naendelea kulia. Akaniambia basi baba, nyamaza, nyamaza, tema tumchape. Sasa nilikuwa naumwa mafua, nikavuta. Nikabanja, nikaweka kwenye mkono wa mama. Hey. Hilo ni kosa nilikuwa nimefanya. Kutoka tema tumchape mpaka ikawa tema nikuchape. Wewe ni mjinga mpumbavu. Kutokea hapo nikawa simuamini tena mamangu. Wangapi wazazi wao ni wakali? Nyosha tu mkono. Naona 1, 2, 3. Sasa unganisheni wazazi wenu wote ndio mnapata ukali wa mamangu. Mamangu ni mkali. Alafu kwetu mtu wa kwanza kuwa na simu alikuwa ni yeye. Amenunua simu tokea 2000 mpaka sasa hivi ni 2019. Ni Nokia. Kama unavyojua Nokia ukiiwasha startup tone yake inasemaje? Connecting people. Ambapo kuna mkono wa mtoto mdogo unashika wa mtu mzima, si ndio? Lakini amekaa na ile simu miaka 19 imechoka. Ukiiwasha wale watu washikane mikono wanagonga. Na nadhani itakuwa ni simu ya kwanza ikifika 2020 kupiga kura. Ina miaka 20 sasa. Kitu ambacho nilikuwa napenda kwenye simu ya mamangu ni alarm, sababu mimi ni mvivu wa kuamka. Lakini my mom, she's too much. Una seti alarm saa 12, yeye anaamka saa 11. Wewe na alarm mnaamshwa.
Imagine umetoka nje kufagia, uko na alarm. It's like unabishana nayo. Sikiliza, mimi nafagia huko, wewe fagia huko. Unafagia. Ngoja kwanza, sitaendelea na comedy, ngoja. CAG uko hapa? No, wewe hapo. So unamiliki gari namba T300 CAG. Au mlidhani CAG yupi? Sababu ni relationship edition. Niongee kidogo juu ya dadangu. Lakini siko hapa kumpromote au kumtafutia mume. No. Hautamuweza. Sababu yuko single, si ndio? Na kinachomfanya anakuwa single ni nini? Mambo yake anayofanya. Kwanza dada yangu ni mwembamba sana to the point that ukienda naye hospitali wewe ndo unaumwa, lakini yeye anakusindikiza. Wanaanza kumwattend yeye, wanakuacha wewe. Yaani ni mwembamba sana. Alafu kitu anachonishangaza, kuna hii nyimbo mpya ya Diamond, Tetema. Naye anatetema. Ndio, unene wake huko kwa ndani, sio nje. Yaani unamkuta tu sehemu amesimama hivi, tetema. Unauliza, unatetema wapi? Ndani kwa ndani. Kwa nini nasema yuko single? Anabeti. Last time akati anachana na mpenzi wake wa mwisho nilimsikia akisema, "Hey, unadhani wewe ni nani? Unaweza ukanichania hisia zangu? Man U amenichania mkeka, nitue babu." What? Mkeka na Man U ni vitu viwili tofauti. Alafu nimefika hapa nimeanza hata sijasalimia, hata mjaniambia. Mambo gani haya anafanya? Unajua si heshima eh? Haya, wale waliokuja na magari tusalimiane. Hi. Watu wamekuja na miguu. Iko hivi. Mimi natokea Unga Limited. Na Unga Limited hawezi ku appreciate mtu. Huo umependeza, umefanya kitu kizuri, hawajui. Na sisi kwetu ni watu pekee Unga Limited tuna gorofa. Lakini wao wanaona kama vile sisi tunawazingua. Utasikia chie chali, unatuona sisi ni makoro nini? Unataka uniambie hiyo ni gorofa? Hiyo sio gorofa, nyumba yenu imezidi tu kwa juu. Ha? Nyumba imezidi kwa juu. Wao wanaamini gorofa ni kama mawasiliano au hapa tulipo. Unaweza ukatoa rosheni mbili na ikabaki gorofa, si ndio? Ukitoa rosheni mbili inaanguka bro. Kwani nikiondoka mtanifanya nini?
Cheka tu, cheka tu.